Dadangu sije kafanya nikamwaga unga, maanake naja mwezi wa saba na wajua mwezi wa saba kuna baridi sana yani.
Unarudi mwezi wa saba Kenya?
Wataka nimwage unga nije nikapigwa na baridi.
Oh, so uko almost kurudi Kenya.
Eh, mimi narudi mwezi wa saba.
Wow.
Eh, na sitaki nije nikapigwa na baridi maanake wataka nimwage unga.
Hebu sasa sema wa mwisho kabisa, wa mwisho mwenye unapenda unaaminia sasa. Kando na Yusufu, Alpha, Elvis, sasa sema mwingine wa mwisho mwenye unaaminia. Hello guys, it's Mercy Junne and welcome to my prank loyalty test channel. So guys, today kuna jamaa ako Mombasa anaitwa Salim na mrembo wake ako Saudi Arabia anaitwa Halima. Salim and Halima. So ameniambia kuna venye anashuku mrembo wake, so anataka kuconfirm because most loyalty test zinafanyanga zinaonga za Kenya, zinaonga za Saudi Arabia to Kenya, but today I'm doing from Kenya to Saudi Arabia. Hope you understand. And without wasting time, huyu ako sawa, amenipatia credit, enough credit. I'm calling the girl direct call. Halima, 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 Halima. Yeah. Halima,
Hello.
mambo?
Vipi mwenzangu?
Salama. Tunaweza ongea kiasi?
Hamna shida, ni mwenzangu.
Unaongea na Mercy?
Mhm.
Sasa kuna mwanaume niko naye hapa,
Mm.
anasema we ni mpenzi wake,
Mhm.
anasema anakupenda sana zaidi.
Mm.
So anataka tu mfanyie favor moja,
Mhm.
useme jina lake najue pia unampenda vile anakupenda.
Mbona hizi jitambulisha mwanzo?
Na simu yako iko na shida inagwaragwara.
Ah, hebu mwambie jitambulishe mwanzo.
Anataka wewe umseme jina, wewe umtaje. Wewe, si unamjua mpenzi wako lakini?
Eh, najua lakini mbona hizi sema mwanzo, si aseme jina lake kwanza. Maanake ndiye amekuja hapo.
Sasa anataka wewe umseme, wewe umtaje, alafu nampatia simu muongee na yeye.
Watakutia mashakani sio?
Kwani uko na wapenzi wangapi?
Wataka nimwage unga.
Which means uko na wengi, si ndio?
Hebu niambie yuko wapi mwanzo?
Tuko naye hapa penye mpenzi wako wako. Kwani mpenzi wako ako wapi?
Wewe uko wapi?
Penye mpenzi wako wako ni wapi?
Mombasa?
Ya, tuko Mombasa.
Hebu niambie mwanzo, hebu toa loudspeaker tuongee mwanzo. Toa loudspeaker sitaki aje akasikia.
Sawa, nimetoa. Niambie.
Huyo mlionaye ni mrefu au mfupi? Maanake mimi napenda wanaume warefu, lakini mfupi ni mmoja tu, anaitwa huyu mfupi yoitwa Yusufu mfupi, basi hao wengine wote warefu.
Oh,
Sasa hebu niambie hao wengine ni mfupi au ni mrefu yakakaje yani?
so umesema mfupi ni Yusufu.
Ah ah, hebu nyamaza wewe na wataka kunisema sema eh.
Ah, nimesonga mbali sana na yeye.
Oh, okay.
Mfupi anaitwa Yusufu, si ndio?
Eh,
Sasa mimi niko na yeye ni mrefu.
ni mrefu. Nani sasa atakuwa Alpha.
Alpha.
Eh,
Na anaitwa haitwi Alpha.
si Alpha. Jamani, sasa atakuwa nani? Elvis.
Wewe uko na wengi.
Yaitwa Elvis.
Sasa kwa hao watatu unapenda nani most?
Hebu wewe niambie mwanzo yule yaitwa nani?
Haitwi Elvis, haitwi Elvis.
Elvis au yaitwa? Hey. Dadangu sije kafanya nikamwaga unga, maanake naja mwezi wa saba na wajua mwezi wa saba kuna baridi sana yani.
Unarudi mwezi wa saba Kenya?
Wataka nimwage unga nije nikapigwa na baridi.
Oh, so uko almost kurudi Kenya.
Eh, mimi narudi mwezi wa saba.
Wow.
Eh, na sitaki nije nikapigwa na baridi maanake wataka nimwage unga.
Hebu sasa sema wa mwisho kabisa, wa mwisho mwenye unapenda unaaminia sasa. Kando na Yusufu, Alpha, Elvis, sasa sema mwingine wa mwisho mwenye unaaminia.
Leo nimepatikana. Sasa leo nasema kwa jani nimependeza leo sasa. Ah, upo asikii.
Hasikii niko mbali sana, yeye amekaa huko.
Hebu niambie mwanzo ni Muislamu au Mkristo? Yuko kakaje yani? Yuko kakaje?
Ni Muislamu ama Mkristo? Sasa nitakwambia ni Muislamu. Mimi simjui kama ni Muislamu, sijui kama ni Mkristo, ndo unajua wewe.
Hajakwambia?
Hebu niambie Mkristo anaitwa nani? Mkristo sasa.
Edwin.
Edwin. Sasa na huyu Muislamu anaitwa nani? Because huyu si Mkristo, ni Muislamu.
We nini wewe?
Oh, ingia ndani.
Hebu basi mwambie aseme ni nani.
Kwa nini madam kwa watu wote wewe sema jina mpenzi wako like seriously, au watu wenye umesema jina yake haiko hapo.
Ah, rudi nyuma sasa.
Nimekwambia mimi nina wanaume wengi.
Ingia nyuma. Hapo
Uko
We nini wewe?
na bado ukiwa Kenya uko na wengi bado?
Eh,
So wewe unapenda wanaume wengi.
hapana. Eh, kwani wewe mimi napenda nani?
Umenaswa?
George.
Napenda George.
Mm.
We, sasa wacha nikurahisishie kazi. Hao watu wenye umesema hakuna mwenye ako hapa. Mwenye ako hapa anaitwa ni Muislamu na anaitwa Salim, haitwi George, haitwi Elvis, haitwi Alpha, hizo majina zote umesema, hizo timu nzima ya ball.
Ah, jamani. Hebu fanya hivi. Unajua mimi nilikuwa nadhani huwa ni za ndugu zangu, maanake mimi ndugu wengi yani. Unajua ndugu si yule ambaye mmezaliwa naye. Ndugu yani yule ambaye mmekutana naye, yule ambaye umekutana karibu na ndugu yako. Sasa nilikuwa nadhani ni za ndugu, kumbe alikuwa ni za mpenzi wangu.
Msikie huyu.
Hey, Salim, hebu mpe simu nitaka kumsalimia.
Hebu rudia tena vile umesema, uko ndani aje?
Nilikuwa nadhani wanauliza ndugu zangu.
Ndugu zako, mimi nimekwambia mpenzi wako niko naye hapa.
Eh, majina za ndugu na nimesema hebu sema yaani mimi nilikuwa nadhani wanasema ndugu yangu mpendwa, ndugu zangu wapendwa yani. Mbona wacheka? Ah, kumbe ulikuwa unauliza mpenzi wangu ni Salim, yaani Salim nampenda sana. Hebu mpe simu nataka kumuongelesha, nataka kuongea naye.
Uko sawa? Uko na akili timamu?
Eh, Salim. Eh, mimi nampenda Salim.
mwaga unga.
Salim ndio mpenzi wangu.
Umemwaga unga.
Yaani nyongo mkaliaini, upo?
Ati?
Ai, Salim. Hebu mpe simu nataka kumsalimia.
Angalia hii.
Yuko wapi?
Huyu nani? Huyu sasa ni nani?
Salim ni nani?
Hello.
Salim ni nani kwako?
Salim mpenzi wangu.
Mkalia nini?
Nyongo mkaliaini.
Unaongea kachoko. Sasa
Mpe simu niongee naye.
ushamwaga unga.
Ah. Wewe magaunga vipi sile wale ndugu zangu nilikuwa nawataja majina zao, wale ni mandugu zangu.
Amesema ndugu zako anawajua, ni kwa ndugu wawili peke yake. Huna ndugu ziki na Yusuf, ziki na nani, ziki na nani.
Kwani ndugu si yule ambaye mmezaliwa naye tumbo moja, upo?
Muulize kwa ndugu zake anamwaga unga kwa ndugu zake.
Ndugu anaweza kuwa jirani, anaweza kuwa rafiki yangu, huyu ndugu, hao ni mandugu zangu.
Umeniambia unamwaga unga, usiku unamwaga unga. How comes?
Wewe bana, wewe nini wewe bana? Hebu mpe simu nataka kumuongelesha, nataka kuongea naye.
Ashakusikia hata ameenda. Ashakujua uko na wanaume wengi vile umesema. Umesema uko na wanaume wengi Kenya.
Wewe na wewe sasa ni mwanamke mwenzangu, basi unitetee wewe na wataka sasa nimwage unga kabisa, na nilikwambia mimi naja mwezi wa 7.
Ndio sababu unakuja kuja umwe na baridi.
Sasa ulikuwa unataka nimwage unga. Na nimekuuliza tu mwanzo, hebu niambie ni mrefu au mfupi?
Si mrefu.
Wewe walipeleka peleka hivi walipeleka. Kwani ulikuwa unataka nimwage unga ndio usikie vizuri? Sasa iko hivi, nikija mwezi wa 7 naja kwako.
Ngenja.
Eh, huyo mpenzi mimi najua maybe umeolewa au hujaolewa, lakini sitaki kujua.
Njoo karibu. Karibu niletee pesa. Wewe kuja uniletee.
Huyo mpenzi wako tutashare. Mimi sitaki kujua.
Sawa. Sawa.
Huwezi kuwa unaniharibia kwangu. Mimi nakwambia hebu niambie kama mwanamke wenzangu, huyo mlio naye ni mrefu mfupi? Hutaki kuniambia.
Tutashare, tutashare.
Nakuuliza tena, hebu niambie ni Muislamu au Mkristo?
Ndiye amesema tutashare.
Umenyamaza tu, hutaki kuniambia. Sasa mimi naanza kuropoka na ropoka, kumbe unaita loudspeaker huyu wenzangu yosikia. Sasa nataka nikija niende wapi?
Hapa kwangu karibu.
Ah, wewe sasa hata mimi nimekasirika basi.
Sawa.
Karibu, karibu kwetu.
Ushakaribishwa. Hataki kusikia.
Amemwaga unga.
Amekata simu.
Huyu ni kumbe watu mnacheat wa wenye mnakuanga ni mamalaya mapoko.
Imagine ako Saudi Arabia na anasema ako na wengi, ako na wengi, ako na wengi.
Kumbe wanacheat. Kumbe pia wale wanacheat by the way. Kama uko Kenya, waambie wenye wako Kenya wafanyie.
Imagine. Ni wenye mko Kenya na mko na wapenzi Saudi Arabia ama Qatar ama anywhere, any place, so long as ako alive, I'm here to do it. Like most naonanga nafanyanga za outside, nafanyanga wa Saudi Arabia ndio nipatia simu napiga Kenya, lakini this round Imekuwa vice versa. Kumbe pia nao wana cheat. We. Subscribe to my channel. I love you so much. Bye.